Muda hapa ni muda wa usiku na msanii Alikiba anaondoka katika eneo la show. Anaondoka katika eneo la show baada ya utaratibu wa Trace kutokwenda sawa. Ameamua kuondoka Alikiba, msanii Alikiba ameamua kuondoka, na hapa tupo eneo la husika ambao Trace Music Awards inafanyika, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni msafara tu wa msanii Alikiba ukiondoka katika eneo hili. Hivyo Alikiba hajaperform, lakini ameamua kuondoka. Sasa sijajua sababu haswa ni nini ambazo zimemfanya kuondoka hapa kwenye tuzo za Trace Music Awards ambazo zinafanyika huku Zanzibar. Sijajua chanzo ni nini, lakini wasanii wakubwa wapo kama Diamond Platnumz, Rema, Harmonize na wasanii wengine wengi tu, lakini yeye msanii Alikiba ameamua kuondoka katika tuzo hizi bila kuperform nyimbo yoyote, bila kuchukua tuzo yoyote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_billion, video hii unaitazama ni video ambayo inamuonesha Alikiba namna alivyoweza kutoka uwanjani, kutoka eneo la tukio. By the way, ni kutoka eneo la tukio ambalo lilikuwa linashughulikia masuala mazima ya utoaji wa zawadi, na izungumzia Trace Awards na namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea pale. Watu wakawa na hoji ni kitu gani ambacho kimesababisha Alikiba aweze kutoka kwenye tuzo. Nini kilichosababisha Alikiba ashindwe kuvumilia kama watu wengine? Kumekuwa na maswali mengi sana ambayo watu wengi wameweza kujiuliza. Wengine wakasema ya kwamba ni namna ambavyo mipangilio ilikuwa inaendeshwa, namna ambavyo aliweza kupangiwa show alikuwa hajapenda nafasi ambayo alikuwa amepangiwa. Wengine wakasema kwamba aliona tu ni michosho mingi akaamua kuondoka. Of course watu wamezungumza vingi na kila mmoja akiwa anazungumza kile ambacho kwa upande wake yeye anaona kilikuwa ni sahihi zaidi. Na mimi kwa sababu kazi yangu nilikuwa namsogeza mwana Has_billion na kumweka karibia na update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kufanikiwa kuweza kuipokea hii, ninalazimika pia kuisogeza karibu na wewe kwa kuonesha video ambayo ilikuwa inamuonesha namna ambavyo alikuwa anatoka eneo la tukio. Nitakuwa nikiendelea kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has_billion, lakini pia usisite kushiriki na sisi juu ya hili jambo ambalo limejitokeza. Unahisi we mwana Has_billion ni kitu gani ambacho kimesababisha Alikiba akaondoka kwenye hizo tuzo? Tuambie kwa njia ya comment. Lakini pia kama hujatazama exclusive interview ya mama mzazi wa Tajiri Chui akieleza baadhi ya mapito na changamoto ambazo anazipitia wakati mtoto wake anaendelea kugawa pesa kwa watu baki, itazame pia hii. Mwana Has_billion, baada ya kuspendi zaidi ya miezi 6 tukiwa tunatafuta namna kupata exclusive interview na mama mzazi wa Tajiri Chui baada ya Rayvany kumposti mitandaoni akiwa anadai ya kwamba hajapendezwa na kile ambacho mama huyu alikizungumza kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mwanae ni Freemason. Watu wakawa wamechanganya na kuzungumza hilo jambo kwa kumvisha moja kwa moja Rayvany ama Chui. Tumempata mama na tungetamani pia kuweza kusikia yapi ni maoni yake. Rayvany alimtafuta, lakini kipi ambacho kilifanyika? Labda mwanae pia aliweza kumtafuta ili kuhakikisha kwamba ile jambo linakuwa sawa. Tuko naye kwenye exclusive interview time hii. Mamangu, heshima yako.
Salama, habari ya saizi?
Kwema. Za toka kipindi kile cha kutrendi kwenu,
Namshukuru Mungu tuko vizuri.
watu wanahoji baada ya kile kilichotokea baada ya interview za wewe kukataa gari ambayo ulikuwa umenunuliwa na mtoto wako, kuliibuka vitu vingine. Moja ya vitu ambavyo viliibuka ilikuwa ni Rayvany kuwa posti kupitia Insta story yake akiwa analalamika kwamba asingetamani kuona mkiwa mnaendelea kumzungumzia. By the way, ulikutana na video kama ile?
Nilikutana naye lakini mimi Rayvany sio mwanangu. Mimi mwanangu ni Tajiri Chui. Yaani kama hivyo vimeoana tu hilo jina. Kusema yeye anaitwa Chui lakini yule anaitwa Tajiri Chui. Yeye ni Chui. Ila namuomba msamaha tu anisamee kwa sababu hivyo vitu Havikumlenga yeye.
Okay, nitamani kufahamu Tajiri Chui au Rayvany mwenyewe alipata nafasi ya kuwatafuta nyie?
Hajanitafuta, ila tuliona kwenye mitandao anavyoposti posti mwenyewe maneno yake hayo ya kuongea kusema, oh, mimi huyu sio mamangu, mimi sina mama kama huyo. Nikamwambia na mimi hivi vitu si havikumgusa yeye, sivyomuita Tajiri Chui. Yeye anajiita Chui. Sasa yeye kama anaona tulimkosea hayo majina alivyofanana, basi atusamee, sisi tunamuita yule Tajiri Chui, yeye anaitwa Chui, atusamee.
Ukaribu wako na mwanao Tajiri Chui ambaye ulikataa gari yake ukoje kwa sasa?
Kwa kweli nashukuru sasa hivi uko vizuri. Naenda vizuri na mwanangu, anakubali kwenda kwenye maombi. Namshukuru Mungu kwa kweli sasa hivi.
Ni nani aliwapatanisha? Ni alikuja kuomba msamaha, labda kuna watu ambao walikwenda kuwapatanisha? Nini kilitokea mpaka mkawa sawa? Sababu ulikuwa na maneno makali siku ile.
Ni mimi mwenyewe mama kama mama. Mama kama mama, unajua pambane na mtoto wako. Waswahili wanakuambia tikiti bovu liko shambani kwako, la kweli lilikuwa shambani kwangu na nimepambana nalo. Nikichangia na mama zake wadogo mpaka wananiambia wewe utakubaliana na mwanao mtakuwa wote mafrimasoni. Kwa kweli nashukuru, mimi nikakataa kwamba mimi siwezi kuungana na mtoto. Nimejaribu kulikatakataa sana, ila mimi mwenyewe katika jitihada zangu, kwa sababu nakwenda sana kwenye maombi. Juzi alimuotesha, aliota mwenyewe kunipigia simu kusema mimi mamangu ananiota mimi ninakufa. Nikamwambia sio kweli mwanangu, kanipigia simu saa 8 za usiku. Nikamwambia sio kweli. Akaniambia kweli mama, mimi naomba kesho twende kwa Mwamposa. Nikamwambia sawa, kama umekubali hivyo basi twende mwanangu. Kweli tumeungana sasa hivi na mwanangu, tunakwenda kwenye maombi. Namshukuru amekubali, na juzi akanikabidhi gari, nikaipokea, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amekupa na gari nyingine.
Kanipa gari nyingine, baadaye kuikataa ikalipuka ile. Basi hii hapa ndio nimekubali kwa sababu akaniambia mama, hii ina matatizo, wewe ichukue. Umeona? Nikasema sawa, nimeichukua. Nikiongea na meneja yake akaniambia kweli mama, hii ina matatizo, chukua. Hata ile hata mimi mwenyewe ilikuwa inanitisha. Ndio maana mimi na mimi nikawa sikubaliani naye. Hata dada yake akasema mama, mimi sikubaliani naye. Kweli nashukuru sasa hivi na dada mtu akasemaje, mama hiyo pokea, haina matatizo. Kweli ninayo iko pale nyumbani, naendelea kuipiga maombi, naipiga mafuta mle ndani ile gari haitolipuka kama ilivyolipuka ile pale.
Aliwahi kukaa chini akakusimulia safari yake ya kujenga Freemason au uhalisia ukoje na yeye kuwa Freemason?
Kwa kweli ile hatujakaa kwa sababu na malumbano alivyokuwepo tukimwona kwenye mtandao anagawa pesa nyingi kwa watu, kweli ilikuwa mkali, kukaa naye ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi mpaka tunakwenda kwake, nataka nikamuulize, nashikiwa mapanga, umeona, nikaenda na wachungaji basi twendeni hivi, anatutoa na mapanga, nimeenda na mashehe pale, nimetolewa na mapanga, siku nilokwenda mwenyewe hiyo akanikaribisha mwenyewe peke yangu. Kweli nashukuru nikaingia pale ndani, lakini vitu nilivyokuwa naviona pale ndani ilikuwa sio, haviko sawa.
Ulikuwa unaona vitu gani mama?
Yaani nimekaa pale nasikia kuna watu wanaimba imba, unakuta una udi unakuja, huo udi unakuja ambao hata huwezi kujua udi unakotokea wapi. Umeona? Basi siku hiyo nikataka kuingia kwenye chumba kimoja hivi, ana chumba chake kimoja kiko peke yake hicho chumba. Nimeingia mpaka mle ndani nasikia watu wanaimba imba, umeona? Maudi, ana mavitabu, ana nini, mapete ajabu ajabu, kuna mafuvu. Umeona? Nikashtuka, nikataka niendelee zaidi tu, naendelea. Nimeendelea huko mbele huko kwenye hicho chumba kingine. Kuna mamba, kuna watu waliokufa huko, ndo watu sauti zinakotokea huko wanakoimba huko. Umeona? Kweli nilitoka nikamuuliza mwanangu, hiki chumba chako mimi nimefungua. Kuna mavitu ya ajabu ajabu humo ndani kwenye chumba chako. Wewe mama, umekuja hapa kuniona mimi, umekuja kufuatilia mambo yangu. Nikamwambia mwanangu, wewe ni mwanangu, lazima mambo yako mengi niwe nayajua. Sio kweli, mambo yangu mengi huwezi kuyajua. Wewe hata kwa hiyo hiki chumba umefungua umeona nini sasa? Akaambia mimi nimeona kuna vitu vya kutisha humo ndani. Mwanangu, naomba ubadilike. Mwanangu, kama ndugu zako uliwaua wako humo ndani, babu zako wako humo ndani, mwanangu badilika, utatengwa na kila watu. Mama, mimi sasa hivi mimi nitabadilika, naomba uniache tu, mimi nitabadilika. Nikamwambia sawa, kama utabadilika mimi nakuacha. Kweli pale tuliongea vizuri, mimi nikaondoka. Ndio hivi naona sasa hivi naona anabadilika badilika, ananipigia mwenyewe simu, tunakwenda kwa Mwamposa. Hivi sasa hizi nimeshaongea naye kwenye simu, kaniambia Jumapili tujiandae kwenda kwa Mwamposa. Umeona?
Kanambia kuna nguo nzuri mwana mama yako, mwanangu, mama nimekununulia ya kuvaa kanisani. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga tena kwenda Jumapili kwa Mwamposa. Nashukuru mwanangu kabadilika.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa maombi tu.
Mwendo wa maombi, tutapiga maombi mpaka chumba chake kile chenye mavitu kile kitalipuka, na pale kwanza nimemwambia ahame. Ile gari siwezi kutumia mpaka ahame pale ndani.
Au unazungumziaje watoto ambao kwa sasa hivi tunawaona na utajiri wa ghafla binivu? We kama mzazi, kama mwanao unayemjua vizuri, ukaambiwa tu amenunua gari mpya ya milioni 60 na huelewi biashara anayoifanya, kama mzazi unafanyaje?
Mimi kama mzazi nawaambia wazazi wenzangu wawakanye watoto. Hiki kizazi cha 2000 kitatuua faster. Kizazi cha 2000 kinatuondoa kwa sababu kinataka utajiri wa haraka haraka. Ila nasema wazazi walio kwenye tabia kama hiyo ya kukubaliana na uchafu wa watoto wao waachane nao. Waachane nao kabisa, wasikubali. Wasikubaliane na watoto wao kwa sababu nimekuletea gari hili, mama tumia, si nimekununulia nyumba, si nimekununulia nini. Waachane na ujinga wa watoto, wasikubaliane nao kabisa. Na watoto wenyewe waache ujinga kukaa makundi kujishawishi kwamba twende Freemason, waache. Maana watoto sasa hivi mpaka watoto wa chuo sasa hivi wanajiingiza kwenye mambo hayo.
Na utofauti wa watoto wa 2000, watoto wa 2000 wa sasa hivi na kizazi chenu, watoto wa kike na kizazi chenu, utofauti mkubwa unaouona ni upi kati yenu?
Utofauti upo. Kizazi chetu hicho hakuna mtoto aliyokubali kwa yeye anapambana mwenyewe anatafuta. Lakini sasa hivi yeye ndio kizazi kilichoingia sasa hivi, kuna mambo ya kifrimasoni, si watu wanataka utajiri wa haraka, utajiri bila kafara, bila nini. Mimi naomba waache, wasifuatilie sana ya mambo. Wayaache tu.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana mwanangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.